Kukutana nacho ukiwa mgeni kwenye nyumba ya mtu?
Kitu gani cha ajabu
Cha ajabu, kuna muda unafika, inawezekanaje?
unamiliki hiki kitu?
Inawezekana hata ni tunaita peti, ndio peti, ndio vile vimbwa.
Ah, okay,
Kuna watu wanashangaa kinakupanda magotini. Sio kuna zile sio maisha unakuta sio maisha yako ulizoea kwamba mbwa anapakatua paka.
unakuwa kama uelewi. Sasa kulingana na hiyo topic ambayo umeizungumza, mimi niko na kastori kadogo hivi kuhusiana na mtu mmoja ambaye miaka ya nyuma sana, kipande cha maskani, alikuwa anasumbuaga sana maraia, yani ni mdokozi mdokozi wa hapa na pale, au sio?
Yeah.
So siku zimeenda, siku zimeenda, zamani, yani kuna watu waga wana jazba, hata sasa hivi tunazionaga, lakini sio kitu poa.
Yeah. Usivibebe vitu.
Oh yeah, yani usijazwe na jazba. Unajua ukimkamata mwizi, kwa sababu alikuja akakamatwa, wakamsababishia kumpotezea maisha yake, au sio? So
Ndio valisha pila, sijui nini, mambo ni mengi.
si tunaamka asubuhi, story ni nyingine, au sio? Na tukupata nafasi ya kuweza kuona, huenda tungezuia hivyo vitendo, au sio?
Sure.
Lakini kipindi msiba unaendelea, lazima majirani waende sehemu. Majirani walienda sehemu ya msiba iliyokuwepo. Kipindi cha zamani umeme ulikuwa ni kipengele kidogo, au sio?
Sure. Vibatari nini uhakika?
Oh yeah. Lakini cha ajabu watu walishuhudia TV mbili mbili kwenye ile nyumba ambayo haina umeme, lakini pia na friji na majiko ambayo yanatumia umeme.
Uhakika. Jamaa kwa tumia nini? Sola.
Sasa nikajiuliza kwamba jamaa alikuwa na plani za mbele ama
Akusanya material.
kuna umeme fulani hivi wa biogas. Mwisho wa siku tusiiweke kwa Kiswahili mzee wangu.
Itakuwa uongo.
Itakuwa ni noma sana, au sio?
Basi na wewe dondosha comment yako tuambie tu bwana, ni kitu gani cha ajabu umewahi kukutana nacho ukiwa mgeni kwenye nyumba ya mtu?
Oh yeah.
Na ni simple sana, 0767 633 293. Dondosha comment yako. Tunakuja kuishi nayo.
Si ndio? Tunaenda pamoja.
Cha muhimu tuambie tu unasomeka kipande gani, kama ni Mwanza, Mwanza 97.3, Babati kina Thomas Mole ndio wanatusikiliza 91.5, Tabora 90.9, Shaitown 94.8, Singida Singapore headquarter ilipo ni 90.1.
Oh yeah.
Tunakwenda pamoja.
Namba fulani hivi za ushindi, namba 5 zimejaa hapo ndani.
Uhakika.
Na by the way, huenda tukawa tuna vitu vingi sana weekend, au sio? Lakini kitu kimoja ambacho inabidi uwe nacho kichwani kwamba mtu tatu huaga tukogo hapa kuanzia mishale fulani hivi ya 4 na nusu tunaumiza kinoma noma, si ndio?
Yeah. Mpaka 6:30. Vibe liendelee.
Burudani na kuwepo DJ MZI huyu hapa, lakini pia mtu mzima Cliff tupo naye ndani. Mimi naitwa Robi, ukiniita PV inakuwa imenyooka sana, na hii ni Standard Radio.
Yaani kwamba ukijisemea wewe ni mkali, watu lazima wakucrush kwamba wewe una ukali gani?
Endelea kuenjoy.
Umeona? Yaani design kama MZI mpaka wewe unipe portfolio kwamba bwana wewe Cliff wewe ni mnoma. Ndio watu wanipokee sasa kwamba ya mshikaji kweli ni noma. Lakini mimi kama mimi nikisimama nikisema kwamba mimi ni noma, wewe lazima unicriticize kwa unoma gani uliokuwa nao.
Kuna haja gani ya kujisifia we ni mkali
Haja ipo.
kwenye issue yoyote, kwamba unajipa credit au unawaaminisha watu kwamba mimi naweza hiki kitu, lakini of course watu wanajua unaweza. Mimi sipendi mtu ambaye
Anajisifu.
kwa namna moja ama nyingine, usijisifu, tuonyeshe kazi ambazo umezifanya. Yaani S2Kizzy alizungumza kwamba na mfumo fulani hivyo kuoneshaga watu project kila mwaka alizozifanya.
Yeah.
Nadhani kile kitu waga kinaongeaga sana kuliko yeye akikaa na kuanza kuambia watu, oh, mimi ni mkali.
Yeah.
Nimeona Rayvanny kuna kipindi pia naye alikuwa na prove watu kwamba yo bana, mimi ni msanii ambaye nimefanya mashow international, nimekimbiza huko nimekimbiza huku na kule, anakukumbusha hadi au kumbi, kipindi ambacho kina Burna Boy hawana hizo story, au sio?
To prove. Stadium hizi.
Lakini pia unakuja kuangalia ma DJ kama kina DJ Khaled akaanza kukumbusha alivyovifanya, huo muda ana akimaliza atakutolea zake list ya ngoma zake, labda kipindi fulani kimekaribia cha winter, hizi ngoma ndo naburudika nazo.
Au ameingia platinum atakuonyesha nimepewa hiyo hapa trophy yangu ya kuwa ponda platinum gold, vitu kama hivyo.
Oh yeah. Lakini
Ila kuprove all the time kwamba mwaka huu
we ni mkali, huenda na watu wakaona kuchukulia simple kupitia hicho. Lakini all in all, kwa upande wangu, kabla tujamsikia DJ MZ anasemaje, S2Kizzy ni producer mkali.
Nina.
Tusikae kwenye beatmaker, tusikae kwenye nini, kwa sababu studio kama ni ngoma hata okay, twende kwenye upande wa ngoma. Hivi tunadhani kwamba ili ngoma ikamilike anakuwepo msanii mmoja tu kuiandika? Sio kweli. Kuna ngoma ambazo msanii mmoja ni za kuandika, lakini kuna ngoma ambazo Ngoma kama ya G Warawara featuring Diamond Platnumz,
Sio kweli.
Komando.
Commando, tunapata nafasi ya kuweza kuona utengenezaji wa ile ngoma, process zilikuwa ni nyingi, au sio?
Na raia walikuwa wengi pesa.
Maraia walikuwa shazi, kila mtu alikuwa anachangia kile kitu ambacho anacho kichwani mwake. Cliff utazungumza hiki, DJ MZI utazungumza hiki, tutatengeneza kitu bora. Je, inatutoa kumaanisha kwamba sasa tuseme kwamba Diamond labda sio mwandishi bora au Jiwarawara sio Kolaskila mkali kwa sababu anaongezewa vitu na watu? Bana mimi kiroho safi Zombi kwa sasa hivi aache tu fujo, aache zile fujo kwamba mimi ni mkali, lakini
Haipo hivyo.
Ndio.
kofia zetu tushamwekea chini, kafanya vitu vingi. Au mabadiliko ambayo wanataka kuyaona kwa Zombi, huenda wangeanza wao kuyatengeneza. Tunaona wametoa vichupa fulani hivi vikawapoa, si mdogodeshi mtu mzima Zest, au sio?
Yeah.
Ni producer mkali. Ngoma kama Rayvanny ile sio ni kitu kaa hiyo, jamaa alitengeneza mnabaki na yumba yumba. Kuna ngoma fulani hivi ya Rayvanny ilikuwa ni kubwa sana, so big shout out kwake, lakini tuheshimu pia watu kitu ambacho anachokifanya.
Yeah.
DJ MZI anachapa mziki kila wiki na kwenye ubora ule ule, standards zinazidi kupanda hapa Standard Radio. Kwa nini usimuheshimu Cliff? Nyuma ya mic anaumiza, mpe respect zake.
Yeah.
Lakini sasa naye akijipandisha sana kwamba MZI bila mimi mziki au wimbi,
Usitoke sana mbele. Yaani pale Standard Radio mimi nani playlist kali. Sasa pale ndo tutaanza kutafuta kasoro zako.
tunajua.
Yaani pale ndo unajua wabongo watakagi kwamba ujisifie, wacha tukupe maua yako.
Ehe.
Oh yeah.
Ukishaanza kuvimba.
Tunatafuta kasoro.
Wewe nani kwanza na kasoro wapi? Yaani pale ndo tatizo linapokuja kuanzia. Na mimi nilichokiona ndio kilichotokea this week. Unajua producer, sometimes kuna mtu anaweza kuwa producer hahitaji hata kusomea.
O producer
Yaani mimi Diamond ni producer.
pia Simba Day, lakini pia Yanga Day, siku ya mwananchi, au sio?
Nadhani nimeshuhudia power ilikuwa anatengeneza.
Na zimekuwa ni siku poa sana. Kitu ambacho najiuliza, sijawahi kuona sisi wafuatiliaji wa mpira ligi nyingine kama watu wakiwa na show wanakuwa na vitu vile vile, yani twende huku turudi huku, yani kuwachosha watu, yani unajua, yani kwamba
Imba na mimi, tuimbe wote, piga kelele.
wale hawatuwezi wanatuweza, yani kana kwamba unakuwa umejigawa huko sehemu fulani hivi, mara wachukue ubingwa. Kwa nini? Yani huwezi kuja kama msanii, unajua kama msanii, as msanii umekuja ukasimama ukaimba nyimbo, hata kama una nyimbo ya klabu hiyo ukaiimba ukaiperform vizuri,
Bila kuweka ushindani ndani.
bila kuweka ushindani, bila kuweka yale madrama yale ya miaka, yani vitu vile vile, ubunifu.
Upinzani.
Ni kama mi kama inanikataga, sijajua kwa upande wenu. Yani kuna mazingira fulani hivi nikionaga nasema okay, ngoja tuangalie sasa.
Bado sana.
Unakuja kuona mtu kama Burna Boy ameitwa kwenye UEFA show anazozipiga jamaa very classic, anajua kabisa hiki ninachokichukua hapa naenda kukiuza. Sasa huku Bongo pumzi imeisha, mtu anakimbia tu, wanangu mkononi,
Hawatuwezi.
washa tochi, watu hawawashi.
Watu tochi wapi wapi?
Mzee, tochi iko wapi? Mbona si chaji yenyewe
Kumbe ni simu. Kwa chaji hii ni kwa shera tochi, acha bana.
narudi nyumbani ndugu zangu
Wengine wanaogopa kuibiwa hapo hapo.
saa 9 tochi.
Waze wacha uongo.
Hamna hata zilizimwa kwanza.
Kwani tumemzungumzia mtu? Si tunazungumzia show Cliff.
Nazungumzia show is not performance.
Ilikuwaje? Sasa huyu tuambie ni nani taa zilizimwa na ilikuwaje?
Izima.
Mi nahisi labda ni namna ambavyo maisha ya mpira yalivyo. Umeona? Hasa kwenye Simba na Yanga. Huu ni utani wa jadi. Kwa labda ukiwa una perform bila kumkandia mtani wako, kuna design kama mashabiki, umeona, wanapenda sana wakisikia.
Hawakuzingatii.
Kabla jaendelea, mimi naona kama ni kazi ya MC sio msanii.
Wewe msanii uimbe.
Kwa sababu mwisho wa siku tutakuhitaji sisi upande wa pili the next time. Kwa ulichotufanyia hatukutaki tena na tuna dau letu kubwa. Kwa mfano Zuchu alikuja na Simba akaja na kamba mbwembwe nyingi.
Tulimuona Zuchu. Show la kwanza la Simba ameingia kamba nini uwanjani, unajua zile.
This time yuko Yanga.
Kandia sana ni unajua.
Mimi naona mfano iwe performance kama ya Zuchu alivyo perform Chani, hakuwa na upande, alikuwa kama ni mwaliko kwa ajili ya show.
Una
Onyesha kwamba mimi naweza kuenda hii crowd yote kama msanii. That's it.
very classic.
Fanya show yako, pita Hivi, lakini ukishaanza next time hatukutaki.
Oh yeah.
Ogopa sana mambo ya Simba Yanga, watu wanazikunjaga, watakupigia mafari 1000 mia ngapi, unamuona huyu?
Bana, acha kabisa.
Dulla Makabila kilimkuta hicho kitu. Mpaka sasa hivi namuona ni msanii ambaye ana hang.
Unaona.
Kwa sababu alikuwa Yanga, akaenda Simba, mpaka mchosha, akataka kurudi Yanga, Yanga wakamkataa.
Umeona?
Unaona.
Mashabiki, viongozi walikaa naye fresh nini, lakini mashabiki bana, sasa wewe unaondoka unarudi, unaondoka unarudi.
Umeona?
Ueleweki.
Sikuelewi.
Na wale wa Simba pia wakamkataa. Sasa hivi sasa labda jitafute huko Azam nini, mashujaa hiyo hapo, mwanangu naenda kuimbia watu wa Kigoma.
Umeona sasa nguvu za mashabiki zinavyoathiri haya mambo eh?
Oh yeah.
Fanya, mimi naona onyesha uwezo wako, alafu endelee kuswitch. Next time tuseme Msimbazi wanakutaka kwa sababu ulifanya show nzuri. Next time wanakutaka na huku, hiyo ni kuvuta ni kuvuta, tunamtaka huyu kwa performance yake, lakini sio kwa sababu unaweza kutukandia.
Kwa sababu
Umeona kitu?
Mimi naona si kwa sababu ni siku ya timu fulani, labda siku ya Simba.
Ah, doesn't matter.
Umeona?
Onyesha uwezo wako
Siku si ya Simba. Na mimi si msanii.
kutoka Yanga.
Umeona? Na mimi si msanii. Yaani tuseme tu mimi ni msanii, ni artist, si ndio?
Okay.
Na ndani yangu mimi nina udamu wa Simba. Umeona?
Unaona tatizo linapokuja kwa artist.
Kuna time pia huyo huyo msanii ni shabiki wa timu fulani. Kwa hiyo kuna muda kuficha yale mapenzi mbele ya crowd kama ile pale inakuwa ni changamoto kidogo. Kwa mtu anashangaa kashaji exposed tayari.
Kumbuka hizi show zinafanyika once for a year.
Sasa kitu kimoja kwa mwaka mzima kinakuja kuharibia mashabiki, kinakugawa. Of course, napenda movement za mtu mzima Mbosso Khan. Nikimwangalia nasema kijana wangu mshedede, kuna namna fulani hivi ananifanya ni enjoy, kwa sababu nakumbuka kuna kipindi fulani hivi Yanga waliweza kuchukua makombe fulani hivi, wakawa wanapiga gwaride lao lile mtaa kwa mtaa nini, mara supu ya ngamia, wakamuita na wakaitaga, sijui ilikuwa ni Iviola Day, unajua zile.
Gwaride lao. Yeah.
Mshikaji alienda marundo akakusanya akaweka mfukoni, maisha yakawa poa.
Yule.
Jana kaitwa upande wa pili, ilikuwa ni juzi bana, siku ishageuka mwisho wa siku.
Juzi. Yeah.
Tushafika saa 6 Jumamosi.
Basi siku zinaenda.
Umeona?
Siamini kama nishaongeza siku katika mwaka wangu, miaka yangu naongeza siku.
Oh yeah.
So Mwenyezi Mungu ni mwema. So mshikaji tulimuona siku ya jana pia, madusko ya kutosha kayakusanya kaweka mfukoni, anapiga kote kote, yani huku ukimuita fresh, huku ukimuita poa.
Anaishi.
Kwenye show amefunguka lakini.
Alizungumza
Bana mimi damu damu yani ukinichana hivi.
na hata alisema kipindi anaenda kupiga show Yanga, Mbosso alisema akawaambia kwamba yo bana, yani ni kuheshima tu, kwa sababu nyinyi ni washabiki wangu, mashabiki ya kazi yangu, lakini ikija kiuhalisia mimi sio mwenzenu.
Alizungumza ukweli. Mimi ni damu damu.
Artist ka honest na anapo perform hajakandia mtu, kumbuka, si ndio?
Hajakandia kabisa. Yeah, hajakandia.
Sasa unawakandiaje watu ambao baadaye wanaweza kukusaidia?
Umeona sasa?
Na kama msanii una mashabiki pande zote mwisho wa siku. Yaani kumbuka hiyo, una Simba na una Yanga.
Mario alipiga Simba akachapa vibaya mno, bonge moja la show, mapikipiki ya kutosha mne ndani nini, unajua zile Simba Day moja hivi.
Sana.
Jamaa aliumizaga sana Mario. Ni moja kati ya wasanii ambao watabaki kwenye kumbukizi za hizi day day hizi za timu zetu, kwamba jamaa alishawahi kufanyaga show moja kali sana. Akatoka kule akahamia Yanga. Sisi zao hao magolo, unajua zile. Akapewa shavu nini fresh. Mwaka huu imepita neutral. Ushwa. Jamaa hajapiga show. Sasa sijajua je, angekuwa zake yupo neutral tu angekosa kote kote, yani huku Yanga angekuja akakosa na Simba angekosa. Ndio faida ya kuwa neutral, kwamba unaweza ukachill, budget ikaeleweka huku huku ikaeleweka. Mario nilikuwa natamani sana kumuona, napenda ubunifu wake, lakini Chino pia amewakilisha vema
Sure.
Sana.
na hapendi dharau. Sasa hivi kama mmemsikiliza, ni sahihi Chino ni muda ambao inabidi watu wamuheshimu kwa nguvu sana kwa kile ambacho anachokifanya, kwa sababu anadai anafanya mambo mengi sana afu watu wanachukulia poa, au pia uongeaji wake wa mara kwa mara kwenye
Yeah.
Media.
media na kuposti vitu ambavyo anakuwa anaviandika caption ndefu. Yani unajua kuna ile kuishi kisanii na kuishi kama blogger. Ukiamka ile blogger asubuhi unaweka mkeka bana, Cliff alienda huku
Kuna muda vinachosha.
Umeelezea yani.
akarudi. Msanii mimi nimezoea ni mtu kama Wizkid akiamka posti zake limwewe nini katulia.
Kamaliza.
Hata link yani kwenye bio tarehe tu.
Au emoji moja.
Ghana kipindi anatoa albamu yake yani anaandika tarehe tu kamaliza.
Kamaliza.
Au pia Chino ni kama wananchi wamemzoea sana. Unajua Chino ni kama Anasema mimi nakota chochote kwenye yani niite show yoyote naishi.
Yeah.
Anakimbiza.
Inawezekana pia
System labda ya maisha.
wamemzoea sana. Unajua msanii pia inabidi watu wakumisi.
Mimi nahisi ni management ndugu yangu.
Management wa kumsimamia.
Yeah. Kuna vitu wasanii, yeah, kuna vitu wasanii wana lack, unajua. Kuishi kama mastaa.
Anaweza akawa anakota kweli maokoto, ila mwisho wa siku sio kwamba ukisikia Chino yuko hapo nyuma sio kitu utakimbia kushuhudia.
Ah, kawaida.
We need to miss you.
Mm.
Mimi nahisi hiyo pia kuachana na tu na appearance yake ya social network media zingine ambazo tunajua ni local. Uongo mbaya, Mungu anisamehe kama nimemwambia kwa vibaya, ila kuonekana sana
Okay. Inaharibu brand.
inaharibu brand. Kuna muda
Na hamasa inakuwepo, haipo ya kukuona.
yani kuna ile tukutamani, yani kuna ile niko excited kumuona mtu fulani.
Imagine unakutana na msanii mpirani kila mwisho wa wiki, unajua kabisa nikienda uwanja fulani tukiwa tunakiputa naye lazima awepo.
Kwa basi nahisi management yake izingatie kuprotect brand.
Akiwa anakuja na gari hiyo sehemu moja mimi sikatai.
Mm.
Yaani kama watu wa sehemu moja kikuzoea sio wengi, kwa sababu lazima pia utaishi social.
Ah, okay. Yeah.
Unadondoka, unapiga zako boli, unaingia kwenye gari, unakutana nao fresh. Na una uhakika watu huwezi kwenda kupiga show mtaani kwako.
Umeona sasa.
Nani atakuchangia sasa? Si unakujua, unaamka asubuhi,
Nilikuwa na Chino, nilikuwa na Chino.
Yes, mimi nahisi kuna ile kulinda brand. Chino kweli anatamani kuwa social, anatamani kujali mafans wake kwamba yo na hang out nao na kila kitu.
Yeah.
tuna communicate.
Hao nimekuwa nao nini na nini, lakini mwisho wa siku kuna ile brand inabidi uilinde.
Umeona tu. Mm.
Ndio kama tunasema ni Wizkid mpaka uje muone.
Inakuwa kipengele.
Kwani kipengele.
Mm.
Oh yeah, nimeona alikuwa na show mshikaji wetu kipande fulani hivi nchi za Kiarabu huko, na baada ya show yake Wizkid akawa anachomoka. Kuna mtoto alikuja akamng'ang'ania sana Wizkid. Bana, mimi nataka picha, unajua zile picha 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 picha. Starboy akaona sio kesi, njoo niku bless hata chumbani kwako ukiulizwa na kitu gani cha thamani.
Isiwe kesi. Sema nina picha.
Picha ya Wizkid baba, bonge moja la msanii, moja kati ya watu ambao natamani sana siku moja nije ni link up nao.
Sure.
Ni mtu mzima Wizkid, cool
Wizkid.
Okay.
guy, jamaa mmoja hivi yani mambo so mengi, hela nyingi, hana muda wa kusema eti big 3 sijui big
Simple. Siongei sana. Yaani
Hana huo muda.
4.
ya hapo sijajua kwa nini. Yaani mnampandisha, mnamshusha namba moja, jamaa hajawahi kuongea.
Huwezi msikia. Yeah, yuko pale pale.
Aongei.
Yeah.
Ila unakuta mara David huyu hapa kaongea, bana boy kidogo, ila jamaa pambaneni na big 3, I'm just big one.
Davido anaweza akatoka nje akazungumza bana, yani
Rema naye ameshaanza hizo tabia.
Za kuongea sana.
kwamba yuko pale.
Kwamba wakati mnawatizama hao watatu,
Sasa hiyo ndio inaita kulia shida hiyo. Mama wa kwanza alikuwa bishi bishi. Kuna muda kwenye game unaona siwekwi mbona.
Kuna muda Rema labda anahisi anahitaji heshima yake.
Ndio unakuja na matilio yako na CV yako.
Sema pia inabidi tuwaelewe, kuna namna fulani hivi, kuna
Yeah.
Kuna muda kwenye game
watu wanaweza kukudogodesha, unataka sasa uonyeshe kwamba umefanya nini kama mimi.
Yeah.
kwa nataka kusema Rayvanny alikuwa sahihi kutoa mkeka wake.
Sasa Rayvanny ule mkeka wake maelezo anakuwa kila siku, toa mara moja tu.
Lakini Rayvanny kila kukicha chat inazidi kuongezeka.
Sasa atulie, awe na watu wa data watakuja kutuambia.
Kwani watu watatoa hizo info. Kuna watu bwana, siwezi kuwataja onea, ila kuna watu ni kama they got paid kutoa info za Rayvanny.
Vivani boy. Wanazitoa sana.
Yaani data YouTube sasa mia ngapi?
Kweli.
Mnayemsema namjua bane. Wanayemsema mimi nishamjua bane, big time.
Ushaelewa.
Dakika chache Cliff huyu hapa atakuwepo, mpo naye sana, muweze kuzungumza naye, si mzito za kutosha, si tunawaga, hatuna la ziada.
Oh yeah.
Tutakutana naye Ijumaa ijayo, na vibe ilikuwa poa sana, na inakuwaga ni blessing sana kuweza kuwepo na wanangu ndani.
Gang gang, big 3 ndo hii ya standard wanabisha.
Oh yeah, si ndio?
Ela sasa unabisha.
Ulikuwepo.
Anyway, nauliza swali moja nilikutana nalo nikaulizwa na mimi. Eti ni kinywaji gani mwanaume hataki kunywa public?
Kunywa public.
Kinywaji gani?
Kinywaji sasa tukitaja hapo ni blandi
Ambacho utakuwa usitaje brand.
I know,
Kama soda sema soda, kama ni bia sema bia.
Mimi nahisi daso mzee wangu.
Sasa
Daso soda.
soda.
utaki kunywa public, mtoto wa kiume. Acha baba. Kwa hiyo sihitaji sugar mwilini mwangu.
Hamna bwana.
Mwisho wa siku nikukuta unanyonya maziwa fulani ya pakti.
Achana na hiyo. Mtu akasema unakunywaje uji wa lishe?
Lishe fulani hivi.